Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mlimba naomba swali langu namba 87 lipatiwe majibu ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Simon, Mheshimiwa Waziri vipi? Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba kama ifuatavyo. Katika kipindi cha Julai 2020 hadi Julai 2021, jumla ya mashamba 160 yamekaguliwa katika mkoa wa Morogoro. Kati ya mashamba hayo, mashamba 123 yako Kilosa, Kilombero mashamba 3, Mvomero mashamba 13 na Morogoro mashamba 21. Aidha, mwezi Aprili mwaka 2021, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, Rais wa awamu ya sita, amebatilisha umiliki wa mashamba 11 yenye ekari 24,159 kutokana na wamiliki wake kukiuka masharti ya umiliki. Serikali inafanya utaratibu ya kuyapanga na kuyapima kwa ajili ya matumizi na uwekezaji na ardhi ya akiba, na hivi sasa wataalamu wanaofanya kazi hiyo wako kwenye maeneo hayo. Kwa sasa serikali inaendelea na ukaguzi wa mashamba mengine katika wilaya za Morogoro mashamba 44 na Mvomero mashamba 86. Baada ya ukaguzi huo, hatua za kisheria zitafuata kwa wamiliki watakaokiuka masharti ya umiliki. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa ukaguzi na uhakiki wa mashamba katika mkoa wa Morogoro ni zoezi endelevu likiwa na maslahi mapana ya taifa ya kuhakikisha kuwa tunaondoa migogoro inayojitokeza kwa kuwepo mashamba yasiyoendelezwa ipasavyo.
Asante sana Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. A. Ni lini serikali itatatua mgogoro wa shamba la Balali lenye ekari 2000? Na Mheshimiwa Spika, kwa sasa shamba lile yapata takriban miaka 20 Balali hajaliendeleza na wananchi wamekuwa wakilima humo. Sasa ni lini sasa serikali itafuta hati ya Balali na umiliki ule kupewa wananchi wa jimbo la Mlimba kata ya Chita pale Melela? B. Ni lini serikali itatatua mgogoro wa shamba la Kambenga? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Lukuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba marehemu Balali alikuwa anamiliki, sasa hivi msimamizi wa mirathi ambaye ni mke wake anamiliki shamba hilo alilolisema, na anafahamu kwamba halijaendelezwa, lakini serikali ilichukua jitihada za kumtafuta yule mwekezaji na kumpa notice akajieleza, lakini bado tulichukua hatua ya kutaka kuchukua sehemu ya shamba hilo ili wananchi waweze kunufaika na yeye kumpa mpango wa muda mfupi aweze kuliendeleza. Bahati mbaya, wakati wa kupima hilo shamba wananchi hawakuelezwa vizuri, walifikiri wanakwenda wale wapimaji wanakwenda kumsaidia yule mwenye shamba, wakachoma vifaa na magari yaliyokuwa yanatumika kwa kazi ile ya wilaya ya Kilombero. Ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo tunachukua hatua nyingine. Nimeelekeza kule kwamba sasa tutapeleka notice ya kumwomba huyu mwenye shamba ajieleze, na lakini pia tunafikiria namna ya mwenye shamba aweze kulipa fidia ya vifaa na mali zilizopotea katika kutekeleza jambo hili. Kwa hili jambo nalifahamu vizuri, na nikiwa nje nitakueleza mengine ambayo yalisababisha hili, lakini kwa hapa itoshe tu kwamba serikali inalitambua na tunachukua hatua juu ya shamba hili. La pili Shamba la Kambenga lina mgogoro, lilikuwa na mgogoro na vijiji, na bahati mbaya sana mkuu wa mkoa aliyepita aliunda timu. Wizara yangu ilitaka kuingilia, lakini mkuu wa mkoa aliyekuja mpya ameniomba muda kidogo atafsiri ile kamati, taarifa ya kamati aliyoiunda mwenzake, lakini baada ya taarifa hiyo nitaamua. Nilishaamua kumpeleka kamishna kule, lakini nilisitisha kidogo kwa baada ya maombi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo yote haya mawili, Mheshimiwa Naibu Spika, nayajua yako ndani ya uwezo wa wizara. Naomba Mheshimiwa mbunge tuendelee kukumbushana, tutashughulikia yote mawili.
Wizara.